Nzuri.
Kwa inaendelea kurekodi. Sasa my dear, mimi naomba nikukabidhi hiki kiwango kidogo, karibia 220,000. Sawa, ni kiasi kidogo, lakini kinaweza kukusaidia hata kwa nauli au kitu chochote. Sawa, eh? Lakini kama
Kaka samani, njoo hapa.
Okay.
Pita hapo, umeweka giza.
nilivyokuambia,
Unaona eh?
walau imani yako izidi kukua. Kidogo unachokipata mwambie Mungu asante. Ukipata 10, kula 3, 5 weka, 2 weka akiba, ili uweze kufanya kitu kingine. Kwa hiyo walau itakusukuma. Ehe, asante sana. Asante.
Washukuru sana wana CCM, maana huo ni wana CCM wa CCM wanaita group la WhatsApp CCM mbili yatosha Mbeya.
Ni wana CCM hao wa Mbeya na marafiki zao.
Umeme hamna eh?
Basi Mungu akubariki kwa yote.
Na huo katika huo mchango kuna mtu ambaye alikuwa ameahidi godoro.
Sasa
Sasa baada ya kusema umepewa godoro, kwa hiyo tumeona tukuletee hela kama pesa ili sasa ibadilishe pia matumizi, baada ya kununua godoro
Akasema hata hivyo joto inatokea.
Ufanye kitu chingine.
ufanye kitu kingine.
Yeah.
Aweza ukasema neno maki, naamini itaingia kwenye blog. Sema neno.
Mimi niseme tu kwamba Mungu akubariki, akuponye.
Sema neno.
Sawa. Utarudi ya kawaida ile uliyokuwa nayo zamani. Sawa eh? Na ninaamini maombi yako ukiyafanya wewe kama wewe hapo kitandani, Mungu anasikia. Wala hajawahi kumwacha mwenye haki apotee. Sawa eh? Tuamini kwamba msingi wetu uko kwa Mungu. Kwa hiyo sisi wenye haki lazima tufaidike nao. Lakini kama msingi wetu ukiharibika, wenye haki tunafanya nini? Hatuna namna nyingine, lakini tunamwamini Mungu. Kwa hiyo katika yote unayoyapitia, hata siku moja usijaribu kumkasirikia Mungu. Mwamini Mungu, na kila kunapokucha mwambie Mungu asante kwa kuwa umetenda. Umeruhusu ugonjwa unipate, ndivyo utakaporuhusu furaha yangu tena inifuate. Sawa my dear? Yesu akutunze. Asante.
Haya, Bwana Amos. Sikutakie kila la heri. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi.
Naweza nikapata picha yake ya kwake huyu?
Kubwa au.